Na Hasbillion leo Kajala ameyachezea matusi baada ya kuziposti picha hizi unazozitazama kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu pia akaweza kuzichukua na kuziunganisha na baadhi ya picha ambazo aliwahi kupiga akiwa na Konde Boy. Harmonize naye akareact kwa namna moja ama nyingine. Baada ya mimi kuweza kuipokea hii, nikasema sina budi pia kuweza kushare pamoja na wewe kwa kutumia ukurasa wa Instagram wa Kajala akiwa anaelekea kuzisherehekea siku za mfanano wa kuzaliwa, yaani tarehe pamoja na mwezi ambao yeye aliliona jua kwa mara ya kwanza kwenye dunia hii. Kajala ameweza kushare na sisi hizi picha na baadaye akawa ameziandikia pia caption ambayo inahusiana na masuala ya birthday, akasema birthday week loading, by the way it is my birthday loading time. Baadaye akashare na hizi picha tatu. Sasa kabla sijasoma of course comment ambazo zilikuwa zimeachiwa kwenye akaunti yake ya Instagram, kumekuwa na maneno mengi sana, kila mmoja akiwa anazungumza kile ambacho pia na yeye anajisikia. Kwa mfano, ninayo comment ya Johnson ambaye anasema hakuna mama wa hivi. Nimepata pia comment ya Radiva ambaye amekuja ameandika nachokupendea haujali watu wanasema nini, keep it baby. Radiva. Nimepata pia comment ya hapa ya Steve. Steve anasema mama wa kizazi cha leo. Ni baadhi ya comment ambazo nimezipokea, of course nikiwa nimekusomea comment tatu tu, lakini ukisoma hapa nina comment zaidi ya 1123 ambazo tayari zimeshapita kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Kajala, na kila mmoja anazungumza kile ambacho anajisikia kwa upande wake yeye. Sasa Konde ni miongoni mwa watu ambao pia wameweza kutagiwa sana hizi picha. Of course kwa Konde ameamua kuziria buyu, yani hazungumzii na hataki kumpa tena airtime Kajala tokea kipindi kile ambapo waliingia kwenye sintofahamu za mahusiano na baadaye wakawa wametengana kabisa kwenye ulimwengu wa mahusiano. Kajala kasepa na range yake, Konde akaondoka kwenye ulimwengu wa mahusiano pia na Kajala. Mimi kazi yangu of course ni kuku update karibia kila kitu ambacho nakuwa nimekipokea cha yule unayempenda ama yule ambaye ungetamani pia kumfahamu. Yaani leo ni nini ambacho kimejitokeza kwa social media platforms. Nilikuwa na Kajala this time around, lakini pia ninao hii exclusive interview. Mtazamaji wa HBTV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HBTV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Yeah, sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Yeah, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Yeah, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Yeah.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Yeah, mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama wanavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Yeah, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Yeah, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa Mchongo, nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa Mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali.
Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya, tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu ninavyofanya amecheka tu. Ya ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
So muda mrefu kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Ya.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi. Kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kuposti?
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Ashawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali. Ila yule pale ni kiboko.
Hiyo ni noma.
Yeah, yule pale ni noma.
Okay, sawa. Kwa Tanzania nadhani kuna waigizaji wengi, kuna wachekeshaji wengi ambao pia wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kuna ambaye mwingine labda ulishawahi kujaribu kuwa kama yeye ukiachana na Kicheche, kwa sababu Kicheche ndo ambaye anavuma vizuri. Mwingine labda ulishawahi kufanya vitu vyake?
Yeah, wasanii wapo wengi afu sauti zao naziwezea. Ila kwa hapa siwezi kuziongea, inabidi nitafute private. Mbwa mimi.
Umeshajipata hapa?
Ya hapa hii sauti ipo ila zipo nyingi. Waga nikiamua kuedit msanii yoyote, waga naweza nikapiga kama Nsenga, unamjua mzee Nsenga, naweza nikapiga kama sauti yake.
Okay.
Ila sijataka kutu kuipiga hapa kwa sababu namkubali Sterling Makoti Bisho.
Huyo ndo ambaye unamkubali zaidi.
Ya Sterling Makoti, kuna Kicheche OG ndo mtu mbadi, comedian mkubwa. Ukimtafuta tu unampata.
Kicheche unampa nafasi ya ngapi kwa wachekeshaji Tanzania?
Kwa wachekeshaji hiyo ni siri yangu. Kwa sababu najua kuna watu wapo wengine, ila mimi namkubali Kicheche. Kwa sababu hata usipompa nafasi ya kwanza mimi bado nitamkubali tu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namfuatilia, ni mtu ninayemkubali. Hata akiwa nafasi ya 100 sijui 200 huko, ila mimi bado namkubali tu. Siwezi kumchagua sijui mtu kashika nafasi ya kwanza. Mimi namkubali Kicheche tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.